Hii nilipoisikia nimefurahi. Unajua nikasema juu hizi timu, ukisikia mtu anamiliki timu, wewe muache tu. Kuna wakati anakuwa na maamuzi yake mwenyewe na anayoyasikia.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna bwana mmoja Mganda alimpigia simu Big Boss. Kama ndugu yangu na wachezaji hao kutoka mataifa mengine, yani sio hapa Afrika, nje ya Afrika. Wawili wakali, yani hao wachezaji kama wanaingia katika timu yako, utawachukua katika timu yako. Moja kwa moja wanaanza kwenye kikosi namba, yani kikosi chako cha first 11 kabisa.
Ndio. Kwanza.
Tajiri akasema sawa, hebu niwaone. Tajiri kweli bwana akawaona, akavutiwa na mmoja tajiri. Tajiri akamsaini kabla ya dirisha dogo kufunguliwa.
Kufunguliwa, eh?
Akamsaini, akamkatia mpaka tiketi, alafu yeye akatoa maagizo kwa benchi la ufundi na management.
Bwana, mchezaji huyo.
Na mchezaji nimemsaini, atakuja hapo siku fulani. Yaani bila ya kuwasiliana na benchi la ufundi, bila kuwasiliana mpaka na ma CEO.
Na benchi la ufundi kupata maoni ya.
Unaona bwana, mpaka bado kamua yeye tajiri.
Tajiri akasema bwana,
Tajiri
Atakuja siku fulani hapo, mtamuona mchezaji. Sasa kumbe mahitaji ya timu ilikuwa inataka striker number 9 yani, kwa sababu kuna number 9 kaondoka, kwa atakiwa namba 9 mwingine pale.
Striker force. Kusimama.
Mahitaji na mwalimu hasa mwenyewe mapendekezo yake alikuwa anataka namba 9. Sasa kwa bahati nzuri alivyokuja yule mchezaji, unaona bwana, kumtazama wataalamu, kumbe yule sio namba 9. Ule ni attacking.
Ah. Eh.
Yaani ana dambu dambu kwa kiungo mshambuliaji.
au ni center forward?
Ikabidi watu mweke kikao wamuulize kwanza mwenyewe bwana. Bwana vipi bwana wewe? Unaweza tukusimamisha pale? Sasa mimi kusimama siwezi. Yani sio kama anasimama ila namba 9, namba 9 yeye kusimama hawezi.
Lakini kusimama pale mbele pale.
Mimi toka nizaliwe nimecheza mpira miaka yote hii, mimi ni kiungo mshambuliaji nyuma ya striker. Sasa sema sisi mahitaji yetu ilikuwa tunahitaji striker. Akamwambia ndugu yangu, tajiri ndo kashaamua.
Hapa hatuna namna.
Mimi mwenyewe CEO unaniona hapa, sijui chochote kinachoendelea. Nimeambiwa tu tarehe fulani ndani ya airport Mkai anatua.
Mm.
Sasa wewe tumpinga tajiri. Tajiri yeye atakupa mshahara.
Utapingaje hapa?
Eh.
Afanye ucheke na kashaamua. Basi na kama ulichunguza kuna siku fulani hapa ashakufanya interview mwalimu akasema kama itatokea viongozi wataniongezea mchezaji haina shida.
Eh, alifanya.
Nakumbuka Kama itatokea basi, yani kwamba bado anahitaji.
Eh. Mm.
Sasa swali linakuja. Watu tayari washatimia 12.
Du.
Shamba mzuri Utamkata nani ili aingie huyo striker?
Ndio. Nani atoke?
Ndio huo mtihani ambao uliokuwepo.
Unaokuja.
Kwa wakati mwingine makocha jamani, tusiwalaumu tu. Kuna lugha gongana, yani baina ya benchi la ufundi na big boss
Lakini sikuna yule alikuwepo saizi kawaka.
Ah ah. Mabwenyenye.
Mwenyewe, yani mtu anaweza akaamua tu bwana, leo bwana mtoto wa mshangazi yangu naje acheze.
Eti kuna ule ambaye alikuwa anatokea pembeni saizi wamemweka kati na amewaka.
Uba pembeni.
Eh, amefunga kule.
Bado bala bado yani
Ah.
Bado hajawaka bado.
bado huyu si mwanae mwenyewe yule anamjua, yule mwanae mwenyewe anamjua.
Ah.
Yani anaona bado, yani anataka chuma kikae pale kwa sababu huyu mwingine huyu injury nyingi sana. Anaweza kukupa tano nzuri, wiki mbili, wiki tatu ipo
Eh.
Uko nje.
jukwani. Kwa hiyo anataka mtu ambaye chuma kweli kikae pale juu. Kwa sababu akiangalia mwenendo wake msimu huu anakwenda vizuri, yani kwamba kuna dalili ya kuonyesha kwamba tunaweza tukawa wapinzani katika ligi, si ndio?
Soma nayo
Ndio.
Maana kwa bingwa kazi jambo lingine.
kabisa.
Ila kwa mpinzani ni rahisi zaidi. Ila kwa bingwa si kazi rahisi.
Ni shughuli nyingine.
Kwa hiyo bwana.
Sports Arena.